You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni DJ Exclusive kutokea 254 nchini Kenya kwenye moja ya interview ambayo amefanyiwa na NRG Radio. Alifunguka kuonesha kutokufurahishwa na msanii Bahati wapo hapo nchini Kenya kureact hivi karibuni kwa kusema kuwa kwanza ni kushangazwa ni kwa nini domination ya wasanii kutokea nchini Tanzania imekuwa ni kubwa kwenye taifa lao kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 10 kwenye platform zote, kwenye radio, airplay na kadhalika, lakini pia kuwakumbusha wasanii wenzake kuwa ni muda sasa wa kuungana kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha tu muziki wao hautawaliwi kama ilivyo kwa sasa. Na hiki ni kitu ambacho alikishare akionyesha mpaka screenshot za YouTube, Boomplay na maduka mengine ya kimuziki, vile ambavyo A-list artists wa nchini Tanzania na wachache nje ya East Africa ambavyo wameweza kuliteka soko hilo la muziki kwa 254. Reaction ya DJ Exclusive alikuwa akimlaumu msanii Bahati kuwa yeye pia ni miongoni mwa watu ambao licha kuwa ni msanii mzuri, ni mkubwa, lakini amekuwa akifocus na mambo ya ajabu, hasa kwa kuvalia mawigi, kuonekana muonekano wa kike, kukomaa, yani kumfurahisha zaidi mkewe Diana Marua kuliko kufanya kazi kwa bidii kama ambavyo yeye anakuja kulalamika kama hivi, na anajisahau kama ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufifisha muziki wa Kenya. Sasa baada ya maneno makali ya DJ Exclusive ambaye alimtaka it's better Bahati aufunge mdomo wake asiseme lolote kuhusiana na muziki wa Kenya, ameamua kushare kipande hicho cha video cha DJ Exclusive na maelezo hayo ambayo anasikika Bahati akiwa analaumiwa, and chini kwenye caption akaandika hivi: sasa mke wangu Diana ameingilia wapi kwa hii story? Ala, niliongea tu ukweli kidogo, kumbe watu wameingiza feelings. For now sitajibu huyu na ndevu vile nilikuwa nimepanga juu bosi wake ni rafiki yangu and big brother, tunaheshimiana sana. Also in my career I've never disrespected DJs and the media, but I'm happy you're all talking. That means the message is home. But above all, bado naona best trending songs in Kenya I'm from my brother Diamond Platnumz, na ameniambia video mpya Enjoy inatoka this week. Akia nani? Tufanye nini? Juu ashasema ametupangia hadi Januari mwaka 2024. So hii ni reaction nyingine ya msanii Bahati kwa kile ambacho alikisema pale mwanzo, lakini pia reaction ya DJ Exclusive na pia kutilia msisitizo kuwa hii message inaonekana imewafikia watu wengi mpaka wanasema kama hivi, lakini kuwakumbusha kuwa bado wasanii kutokea nchini Tanzania, kwa mfano Diamond Platnumz, watazidi kuliteka soko lao la kimuziki kutokana na kazi zao and ujio wa kazi mpya Enjoy ya Jux pamoja na yeye, lakini pia kuwakumbusha kuwa msanii ambaye ni mkubwa kwa hapa Afrika Mashariki amekwisha kuahidi atakaa namba 1 on trending mpaka mwaka 2024. Hiki ndicho ambacho amekiandika msanii Bahati. Unaona kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.